Sasa hivi nimepata chance ya kukutana naye Haruna Niyonzima na pembeni pale namuona.
Mke wangu anaitwa Mama Wawili au kwa jina lingine Wineza Naila.
Yeah, nikupongeze kwa kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa kigeni.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Yeah, zoezi zima la kwanza umejisikiaje kuipata nafasi?
Of course nashukuru Mwenyezi Mungu na nimejisikia vizuri. Ni kitu ambacho kiukweli si kitu kidogo, ni kitu ambacho watu wakubwa, watu wazima walikaa wakajadili wakaweza kukitendea haki. So kwangu ni faraja kubwa na niseme kwamba ni kitu ambacho siwezi kusahau katika maisha yangu.
Yeah, katika kipengele hicho cha mchezaji bora wa kigeni ni mchezaji yupi ambaye pengine alikuwa anakupa hofu kidogo?
Kwanza nitasema kwamba wote ni wazuri, lakini isipokuwa Mwanjali mimi naweza hata nikasema ni mzuri zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye cha kwanza ni experience player, alafu ni mtulivu sana. Yaani mimi mwenyewe napenda uchezaji wake. So ni ndo mtu ambaye amenipa challenge, lakini kwa sababu naamini kuna, unajua kitu kama ni cha kwako ni cha kwako tu.
Yeah, tuzo za ligi kuu ya Vodacom msimu huu wa 2016-17 unazizungumziaje ukilinganisha na misimu mingine ambayo imepita?
Yeah, of course nawapongeza waandaaji kwa sababu wameonyesha juhudi kubwa, unajua wameboresha zaidi na niseme zoezi lote kwa ujumla limeenda vizuri na ni kitu ambacho kiukweli nawapongeza sana na niwaombe tu waendelee kuboresha zaidi na zaidi.
Yeah, nikushukuru kwa maoni yako. Tumsikie kidogo mama wawili huku. Tuambie jina.
Naira.
Nikupongeze kwa tuzo ambayo umeibeba kwanza. Na imani ni kutokana na maandalizi mazuri na care nzuri ambayo ulikuwa unamfanyia Mr. Niyonzima hapa na akaweza kusababisha tuzo.
Asante sana.
Ya, unajisikiaje kuishika?
Happy, najisikia furaha.
Hilo ni jibu la kawaida. Kingine zaidi ya hicho?
Naweza kusema kwamba najisikia vizuri, ila bila nyie na washabiki na watu wa kumupenda, nafikiri hii inaweza hata isitokee.
Nikupongeze kwa sababu katika wale walioshinda wengi wewe ndio umeonekana kuwepo, tukiwa namaanisha kwa ubavu wa pili. Una kipi cha kuzungumzia kwa niaba ya wanawake wengine wapenda michezo?
Hiyo siwezi kulizungumzia, sijui. Maybe wanaweza wakawa bado labda hawajaoa au sijui, inategemea. Mimi siwezi kuzungumzia hilo, sijui.
Nikushukuru sana pia kwa maoni yako. Nikushukuru pia Haruna Niyonzima.